Wanasema kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Bwana, karibu sana sana Jamjicho TV. Bibi naitwa Felixmwenda. Leo na kujuza kiongozi kutoka India kule ambaye yeye kwa sababu tu ya wivu wa mapenzi aliyokuwa nao kwa wake zake aliamua kuwaua wote. Alikuwa na wanawake 60 kabla ya kwenda vitani. Yani aliona akienda vitani hatarudi salama, tafariki inawezekana huko, basi ile wanawake zake wasije kuolewa na wanaume wengine baada ya yeye kufa vitani. Kabla ya kwenda vitani akaamua kuwachinja wote na kuwazika kwanza sehemu moja, kisha yeye akaenda vitani. Anaitwa Afzal Khan kutoka India kule. Mimi naitwa Felix. Bwana, moja kati ya mataifa yenye historia kubwa sana duniani ni pamoja na taifa la India. Taifa hili limepitia misukosuko na matatizo mengi yaliyoimeza furaha ndogo mpaka leo tunaijua India kwamba ni moja kati ya mataifa duniani yenye idadi kubwa sana ya watu. Historia inasema kwamba mtawala wa kwanza kabisa wa taifa la India alikuwa anaitwa Chandra Maurya. Alitawala nchi hiyo kwa zaidi ya miaka 75 chini ya himaya yake kubwa tu, na hii inaelezwa ndiyo himaya kubwa zaidi nchini humo. Ilikuwa inaitwa Maurya Empire ambayo ilitawala kwa miaka 135, zaidi ya miaka 5000 iliyopita. Baada tu ya himaya hii inayotajwa kuwa ndiyo himaya kubwa zaidi katika historia ya taifa la India kupotea, nchi hiyo iliendelea kuongozwa na himaya nyingine nyingi tu, lakini hazikuwa kubwa kufikia ukubwa na nguvu iliyokuwepo katika himaya hii ya Maurya miaka mingi iliyopita. Miaka mingi baadaye, namaanisha karne ya 16, miaka ya 1500, kukaundwa himaya kubwa ilikuwa inaitwa Mughal Empire. Inatajwa kuwa ndio himaya ya pili kwa ukubwa katika historia ya India, ukiacha ile Maurya Empire ambayo nimekujuza nayo muda mchache uliopita. Sasa himaya ya Mughal bwana ilitawala kwa muda mrefu sana, karibia miaka 300 hivi, na huko katika muda huo wote wanajeshi wakiuawa vitani, wakifa kwa maradhi na mengine mengi tu ya kukatisha tamaa, lakini kamwe haijawahi kutetereka tangu inaanzisha ubabe wake kule India, Mughal Empire mwaka 1526 hadi inapotea mwaka 1857. Mbali na himaya hii kuwa ndio himaya kubwa zaidi kwa wakati huo nchini India, chini ya viongozi wengi katili na wauaji kama vile Baburi aliyekuwa ndiye mwanzilishi, lakini pia zilianzishwa himaya nyingine ndogo ndogo zilizojitoa kidete kulinda mipaka dhidi ya himaya hii kubwa ambayo ilikuwa ni babe kweli kweli. Mwana bwana, zilianzishwa kulinda ardhi pamoja na watu wake dhidi ya wavamizi kutoka katika himaya nyingine. Ni kujuza tu moja kati ya viongozi walioamua kuanzisha himaya zao ndogo ndogo ni katika karne hiyo ya 16 alikuwa ni Sultani Adil Shah. Huyu aliamua kuanzisha milki ya ardhi ya watu wake katika upande wa kusini mwa India, ambako huko kulikuwa kuna kaliwa sana na Wahindi weusi. Adili yeye alikuwa na jeshi kubwa sana ambalo lilikuwa na kazi ya kuhakikisha watu wake wanalindwa pamoja na kulinda mipaka yao isichukuliwe na wavamizi ambao walikuwa ni wanajeshi wa himaya nyingine nyingi tu. Himaya hii ya Bwana Adili bwana ya Wahindi weusi ilikuwa ni kubwa kiasi cha kupata viongozi waliokuwa wanaiongoza katika maeneo mbalimbali. Miaka ya 1600 Adil akampatia uongozi mwanajeshi mmoja anaitwa Afzal Khan, bila kujua atakuja kuongoza watu wake kwa mateso, huku akifanya unyang'anyi mkubwa wa mali na ardhi kwa watu wa himaya nyingine ili kuitanua zaidi himaya yake. Afzal bwana alifanya yote na ni kweli alifanikiwa. Na wakati huo alikuwa analiongoza eneo la linaitwa Bijapur kusini mwa India, ambako ndiyo himaya hii ya yeye na Bwana Adili ilikuwepo. Afzali alikuwa ni mtu wa asili ya Afghanistan, alikimbilia uhamishoni India na kuaminiwa na Sultani Adili, na maisha yake yote Afzal aliyatumia katika himaya hii ya Sultani Adil, huku akiwa anasifiwa kuwa kiongozi mwenye akili na mwenye kuleta faida na mafanikio zaidi katika himaya hiyo. Mwaka 1659 akiwa na jeshi lake la wanajeshi 12,000 alienda kupambana na mfalme Shivaji Maharaj aliyekuwa kiongozi wa watu wa jamii ya Maratha. Afzali alishindwa katika vita hiyo na kufariki Novemba 20 mwaka 1659 kwa kutenganishwa kichwa na kiwiliwili chake, huku watoto wake wawili wa kiume wakishikiliwa na jeshi hilo la Bwana Shivaji Maharaj. Na kujuza kwamba tu Shivaji yeye mara baada ya kushinda vita hiyo kwa kishindo akaona sasa kumbe ametosha, Kuwa na himaya yake, kwa sababu alikuwa na jeshi tu lakini hakuwa na himaya, kwa sababu kama jeshi tayari alikuwa nalo, ardhi pia alikuwa nayo ni nyingi tu ya kutosha. Akaamua kuanzisha himaya yake mpya ya Maratha Empire iliyokuja kuwa kubwa zaidi baadaye kama ilivyokuwa kwa himaya nyingine kama Bengal Empire pamoja na Mughal Empire ambazo tunazisoma katika historia na tunazifahamu. Enzi za uhai wake, kabla hajauawa vitani, Afzal alikuwa na wanawake 60, yani kama ilivyokuwa mjomba wako alivyo na wanawake zake wawili ama watatu, basi ndivyo ilivyokuwa kwa Afzal yeye ambaye alikuwa na wanawake 60 aliowaoa, na wote alikuwa na wamudu swafi kabisa. Historia inaeleza kwamba Afzal alikuwa anajua kabisa kwamba akienda vitani kupigana na watu wa Maratha inawezekana lazima afe, licha ya kuzoea kuonea watu na kunyang'anya ardhi zao. Lakini sasa Waswahili wanasema alikutana na kisiki cha mpingo, ambapo yeye pamoja na jeshi lake lote la watu 12,000 walienda kupigwa vibaya sana na kufa. Uzuri ni kwamba Afzal mwenyewe kabla ya kupeleka jeshi lake vitani alianza kuhofia kabla ya kwamba inawezekana vita hiyo ikawa ni ngumu kwake. Kutokana na hofu aliyokuwa nayo Afzal ya kupoteza maisha, ukijumulisha na wivu mkubwa wa kimapenzi aliyokuwa nao kwa wake zake, aliamua kuwapiga visu wanawake wake wote 60 ili akifa vitani basi wasije wakaolewa tena na wanaume wengine. Na ni kweli jamaa alienda kufa vitani tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 1659, huku akiwa ameacha wake zake wote wamezikwa mara baada ya kuwaua kwa mikono yake yeye mwenyewe. Bila shaka pichani unaona picha za makaburi mengi sana. Ni kujuze tu kwamba hayo ni makaburi zaidi ya 60 ambayo wake zake wote walizikwa maeneo hayo. Baada ya wake zake kuuawa kinyama, kila mmoja alizikwa katika kaburi lake eneo moja ambalo unaliona pichani lililopangwa makaburi yote 60 ambayo hadi sasa yamebaki kuwa kumbukumbu kubwa katika mji huo wa Bijapur kusini mwa India, ambako ndiko walikokuwa na makao yao makuu yeye Bwana Afzali pamoja na kiongozi wake mkuu wa himaya anaitwa Bwana Adil. Mimi naitwa Felix Mwenda, usiache kusubscribe. Karibu sana Jamjicho TV au vipi eh?